Welcome back. Well, right now, let's just shift gears to the world of business, where members of the Kenya Tea Savings and Credit Cooperative Society, SACCO, have petitioned the government to help them recover at least 800 million shillings they say was lost following the SACCO's closure under unclear circumstances. In their plea to the Cooperative and Micro, Small and Medium Enterprises Development Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya, the affected members claim the SACCO shut down its operations abruptly, locking them out of their savings without prior notice or explanation. The SACCO has about 4,000 members, most of them former employees of Unilever Tea Company, now operating as Brown's Plantations. According to the members, each individual lost up to 200,000 shillings in savings and contributions accumulated over several years.
Hii watu wote wanajua mahali hiyo pesa yetu iko. So kwa hivyo tunawaambia watu wa cooperative, tafadhalini mtusaidie pesa zetu, na sio kusaidia sababu hiyo ni jasho yetu. Mtuipe tu, hata hatutaki hata ile ilikuwa amezaa, kwa sababu tulienda kabla hata hajalipa sisi pesa ya miaka 3 ilikuwa nasema dividend, lakini tukuona. So kwa hivyo hiyo pesa ilipotea 2016, 2017 hakuna, alafu hiyo tena 2018 tukuona. So kwa hivyo hiyo pesa yote tunahitaji.
Tulirudi bure, tuliumia, tulifanya kazi kwa jua, tulifanya kazi kwa shida, tulipita kwa mvua, nyasi zote tulifanya, hata kwa dangerous places tulifanya kazi. Lakini tulirudi, mimi nilirudi nyumbani kama ni chongo. Sai ninaendelea na nini? Psychology torture, mattress, vile bado tunaelekea sasa tujui tunaingia wapi.
The legal position ya this sacco iko aje? Na hii sacco at some point ilipotoka ndani ya estates kuja hapa Kapsuser, kuna wakulima, the locals from around here pia walipoteza pesa zao because walikuja wakadanganywa wakaingia kwa sacco. Sacco ikapotea na pesa za wakulima, za mahasla wa hapa Kapsuser, watu wa Belgut, watu wa Ainamoi, watu wa Kericho mzima. Na maajabu pia ni kwamba wafanyakazi wengi ambao walifanya kazi, members wa sacco ni members wa Kenya.
And the battle for Kenya's sugar belt has moved from the farms to the courtrooms.